Akiwasilisha mfumuko wa bei kwa mwezi Novemba mwaka 2020, mkuu wa idara ya takwimu za uchumi, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, Abdul Ramadhani Abed, amesema mfumuko wa bei umeshuka kutoka asilimia 1.6 kwa mwaka uliopita hadi kufikia asilimia 1.0 kwa mwaka huu.
Ilishuka bei kwa kipindi cha Novemba mwaka jana na Novemba mwaka huu ilifikia 105, ambapo kati ya hizo bidhaa 48 zilikuwa za vyakula na bidhaa 57 ambazo zile ambazo sio za vyakula. Bidhaa zilizobakia ambazo ni 99 bei zao zilikuwa stable, maana kwa hakuna mabadiliko ya bidhaa ya bei baina ya Novemba mwaka jana na Novemba mwaka huu. Kwa bei kwa bidhaa za vyakula na vile vya kileo kwa mwaka ulioishia mwezi wa Novemba ilikuwa negative 0.2 kulinganisha na negative 0.5 kwa mwezi uliopita. Kwa bidhaa ambazo zilichangia ni mfumuko wa mwezi ambao ulikuwa ni stable ni mapembe asilimia 0.4, samaki negative 6.9, mafuta taa ilikuwa stable, petroli ilikuwa asilimia 1.6 na diesel ilishuka kwa asilimia 1.8.
Kwa upande wake, mhadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Estela Ngoma, pamoja na Dr. Enric Mumburi, mchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania, wamesema hali ya mfumuko wa bei kwa Zanzibar inaridhisha ukilinganishwa na nchi jirani kama vile Kenya na Uganda kulingana na mazingira halisi.
Sasa hivi tuko 1%. Tukilinganisha na majirani wetu kama Kenya. Kenya tokea mwezi uliopita, kama mnakumbuka, nilisema wenyewe wameproject kwamba kwa mwezi wa Novemba wataweza wakafika 5, inflation rate ikawafika 5%. And hivyo ndivyo ilivyo hasa, kwa sababu kwa sasa hivi Kenya inflation rate yao ni 4.84 na Uganda wenzetu na wao kidogo inflation rate yao na wao imeshuka kidogo, they are now at 2.9%. But all in all inaonyesha kwamba sie tunayo low inflation rate. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hata zile interest rates ambazo zinakuwa charged kwenye banks ita decrease kwa sababu sasa ile cost of borrowing itakuwa ndogo kwa let's say investors or people that want to invest. It will be easier for them to do that because inflation rates sasa hivi tuko stable and we're still with our single digit. Kwa hiyo tuko at 1%, which is good.
Huwa tunapenda kucompare apples to apples, lakini ukicompare na nchi zingine, mfano zilizoendelea sana, mfano ulinganisha uchumi wa Tanzania na Japan, unaweza kukuta kuna mambo mengi ambayo ni tofauti. Kwa hiyo utakuwa unalinganisha vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kulinganisha nchi ambazo zina environment inayofanana. Kwa hiyo East African countries ndio watu ambao tunatakiwa tujilinganishe nao, wanachokifanya na sisi tunachokifanya, inflation yao ikoje, na hata kama tunakuwa trade partners wetu sio tunaolingana nao, lakini pia sio sahihi sana kujilinganisha nao, kwa sababu tutakuwa tunafanya interpretation ambayo sio sahihi.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka utaratibu maalum kwa kila mwisho wa mwezi kutoa faharisi za bei zinavyopanda na kushuka. Malik Shahrani, ZCTV, habari.